Sare dhidi ya kikosi cha KMC hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dakika 90 ambazo wametoka sare ya bao 1-1, huku bao la KMC likifungwa na David Bryson kunako dakika ya 29, bao la kusawazisha la Young Africans likifungwa na Yakuba kunako dakika ya 46 ya mchezo huu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia licha yote ambayo ametokea ndani ya dakika 90, nimekutana na shabiki ambaye amesafiri kutoka umbali mrefu kutoka Musoma mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuwatazama Young Africans ambayo bila shaka matokeo ambayo yametoka na dakika 90 si matokeo ambayo yamempendeza. Mambo vipi bro?
Safi, naambia bro.
Safi, uko vizuri?
Niko fresh.
Na matokeo haya ambayo umekutana nayo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, safari ndefu, umetoka zako Musoma Serengeti mpaka Dar es Salaam, lakini umekutana na matokeo ya sare ya 1-1. Ni matokeo ambayo umeyapokea kwa mikono yote miwili.
Ya, ni sare ni sehemu ya matokeo, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba sio hii sio mwisho, bado tuna safari ndefu, natakiwa tujipange kwa mchezo ujao. Naamini wachezaji tunao wazuri, wajaribu kupambana, waipambanie Young Africans.
Mbona kama kuna jambo unataka kuliongea hivi afu ambalo una sita, ukiwa ni shabiki ambaye umetoka mbali kweli?
Hamna, sina jambo lolote, ila nimesikitika kwa matokeo hayo. Tutamani tupate ushindi kwa mechi ya leo ili tuweze kupambana, tuweze kuchukua Premier League.
Kuna muda unatamani pengine usingekuja?
Hapana, si kwamba si yani kawaida yangu mimi. Mechi zote ambazo zipo Dar es Salaam nne, karibia nne, zote nitahudhuria uwanjani hapa na nitaondoka.
Huyo ni shabiki ambaye amesafiri kutoka umbali mrefu kutoka Musoma Serengeti na kuja hapa kutazama michezo minne ya Young Africans ambayo watacheza hapa Dar es Salaam. Lakini kingine ambacho nimekiona kwenye benchi la ufundi la kikosi cha Young Africans, ambapo Juma Mwambusi kama kaimu kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, msaidizi wake ambaye tunafahamu kama ametambulishwa kama kocha wa makipa Razak Siwa, fitness coach ambaye ameandikwa hapa ni Faridi Kasim. Sasa sijui nini ambacho kimetokea kwa fitness coach ambaye alitangazwa atasalia baada ya Cedric Kaze kufukuzwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Mmoja mwa watu ambao wametazama mchezo huu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mwandishi wa habari za michezo kutoka Mwananchi Tobias Sebastian ambaye ametazama dakika zote 90 Young Africans wakimaliza kwa sare, lakini pia wakianza kwa sare hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inaleta ishara gani? Wamemaliza kwa sare dhidi ya Polisi Tanzania kule Arusha na wameanza na sare.
Si sura nzuri kwa timu ambayo ina kariba au ina malengo kwenda kuchukua ubingwa. Yanga ambayo ilimaliza dhidi ya Polisi Tanzania, makosa ambayo alionyesha katika mechi dhidi ya Polisi Tanzania na ndo hayo hayo makosa ambayo amekuja kuionyesha katika mchezo wa leo. Miongoni mwa makosa ambayo ameonyesha ni sehemu mbili. Kwanza ni katika eneo lao la kumalizia, kwa maana watu wanne au watu watano ambao wanacheza katika eneo la kumalizia. Yanga leo ilitengeneza nafasi nne mpaka tatu ambazo zilikuwa clear kabisa. Kuna hii ya mwisho hapa Saido Ntibazonkiza, mbili ambazo amekutana nazo hapo mwishoni, lakini pia kuna nafasi nyingine ambayo alikosa. Kwa hiyo kwangu nafikiri moja ya shida ambayo mpaka sasa hivi inazidi kuwatafuna Yanga ni hiyo katika eneo lao la kumalizia. Lakini shida nyingine ambayo inawatafuna Yanga kwa sura ile ile ni katika eneo lao la ulinzi. Tumeona kuna mabadiliko yamefanyika, hayupo Bakari Nondo Mwamnyeto, hayupo Yasini Mustafa, ameingia Abdalla Shaibu Ninja pamoja na Adeyun Saleh, lakini wameendelea kuconvert kwa maana makosa mengi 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 ikiwemo haya ambayo wameweza KMC kuweza mojawapo kuweza kutumia kuweza kufunga bao. Ukiweza kuangalia aina hii ya bao ambayo wamefunga leo KMC, wakati David Bryson anakatiza mpaka anaenda kupiga shuti, alikuwa yuko mwenyewe tu kabisa, lakini Yanga wameshafunga bao la namna hili, aliwafunga Edward Charles. Kwa unahisi makosa ambayo bado hawajafanyiwa kazi. Lakini pia Lamine Moro pamoja na Abdalla Shaibu Ninja wamefanya makosa mengine nao, pengine kama KMC kupitia mshambuliaji wao Chanzi Ramfi angekuwa makini, labda ongeza kupata mtaji zaidi hiyo. Kwa kwangu Yanga ambayo ilisimama kwenye ligi, makosa yale mawili makubwa, na ndio hayo hayo ambayo wamekuja kujitokeza katika mchezo huu wa leo.
Tobias, tulitazame benchi la ufundi la kikosi cha Young Africans likiongozwa na Juma Mwambusi ambaye ukitazama katika lineup hapa assistant coach wameweka kama Razak Siwa ambaye yeye ametambulishwa kama kocha wa makipa. Na kocha sahihi msaidizi wa kumshauri Juma Mwambusi pale ambapo anakosea na anapozidiwa katika mchezo kama ilivyotokea leo.
Ni changamoto ambayo tusifiche, Yanga wanabidi wafanye maamuzi sahihi katika ile eneo. Ili timu iweze kufanikiwa lazima iwe na benchi la ufundi ambao lipo kamili kabisa. Tumezoea kuona timu kubwa barani Afrika na Ulaya, ukitajua benchi lao la ufundi unaweza kukuta kuna watu zaidi ya 20 na kuendelea, lakini sisi kuna watu saba tu, lakini ndani ya watu hao saba unaona bado umepungua. Tunakuja kuivisha hiyo scenario katika kikosi cha Yanga. Juma Mwambusi si kocha mbaya, ni makocha wazuri kwa makocha wa ndani, kwa maana wazawa, ana CV kubwa akiwa na Mbeya City, Azam pamoja na hii Yanga kwa vipindi tofauti tofauti, lakini kuwepo yeye kama yeye head wa technical bench, alafu nyuma yake kuna Razak Siwa ambaye professional yake kabisa ni kocha wa goalkeeper. Unaona kuna ukakasi fulani hapo katikati, lakini pia Katika eneo la fizio, kwa maana kocha wa viungo kuweza kuandaa wachezaji kuweza kuonesha ufiti, hakuna mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni ukweli ambao usiopingika. Katika eneo la benchi la ufundi kuna shida. Yanga wanabidi wafanye maamuzi sahihi na miongoni mwa maamuzi sahihi, aidha wamlete msaidizi wa Juma Mwambusi, Mwambusi awe kocha mkuu, hawe na msaidizi wake sahihi, au wamlete kocha mkuu halafu Juma Mwambusi awe msaidizi wake. Lakini pia hata katika eneo la kwa maana la physio wamlete mtu sahihi. Tumeweza kuona timu mbalimbali zinafanikiwa, na miongoni mwa silaha ambazo wanafanikiwa ni kuwepo na watu sahihi katika maeneo sahihi. Kwa kwangu natamani kuona Yanga wamrudishe kocha wao wa viungo, au kama inashindikana wamlete kocha mwingine wa viungo ili kuweza kuandaa wachezaji, pengine tunaweza kuishuhudia Yanga katika sura nyingine.
Hayo ni maoni ya Tobias Sebastian ambaye ni mwandishi wa habari za michezo kutoka Mwananchi. Na mimi kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Ndivyo ambavyo anamaliza mwenzetu Nasibu Mkomwa ambaye alikuwa ni jicho letu kwenye dakika 90 za Yanga dhidi ya KMC. Nami nitamaliza na swali moja na wachambuzi wangu hapa studio kwenye mchezo huo, na tutazame taarifa zingine. Edgar, mantiki ama fact ya kumleta kocha mkuu wa Yanga msimu ujao uliipokeaje na unadhani ni kweli ilifaa kuwa hivyo mwishoni mwa msimu? Niweke sawa.
Mwishoni mwa msimu, kwa namna ambavyo kikosi cha Yanga jinsi kilivyo na uhitaji wa mwalimu ambaye ni mwalimu mkuu atakuja na programs zake, nafikiri angekuja mapema kabla ya msimu kumalizika. Aje kuitazama timu na mwisho wa siku aje na mapendekezo ambayo yatakuwa yanamsaidia yeye kuanza pre-season pamoja na msimu ujao wa 2021 ama 21 22. Nafikiri angekuja mapema zaidi. Lakini inawezekana pia mwalimu akaja pia mwishoni mwa msimu, lakini akija mwishoni mwa msimu tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hizi pressure za uhitaji wa matokeo zaidi, pressure za uhitaji ubingwa zaidi zinapaswa kuwa na subira, kwa sababu mwalimu atakuwa anaanza upya kuitengeneza timu katika namna ambayo yeye anaona itakuwa ya ushindani. Na mwalimu yoyote ambaye anaitengeneza timu akianza na pre-season, wanasema ni kumpa muda ili aweze kuitengeneza timu ambayo ina muunganiko, iwe timu, yani sio kikundi cha wachezaji ambao wapo katika uwanja. Kwa hiyo kuna faida ya mwalimu kuja mapema kwa kuangalia aina ya walimu ambao wameondoka Yanga katika mazingira tofauti tofauti msimu huu. Unajua Yanga amefukuza makocha wawili ndani ya msimu. Kwa hiyo anapokuja mwalimu ambaye mnategemea kwamba huenda akawavusha kuwafikisha kule ambako kama timu mnategemea, basi kwa nature ya club nafikiri angekuja mapema zaidi. Kuja kuangalia timu yake inavyomaliza msimu, lakini pia recommendations zake kwa ajili ya kuanza next season kwa maana ya kiushindani zaidi, tofauti na msimu huu. Of course unaona timu ilianza vizuri sana, lakini kadiri muda unavyokwenda unaona kama timu haifanyi vizuri kadiri muda unavyokwenda. Haifanyi vizuri kwa maana ya sio kwamba wanafanya vibaya sana, hapana. Lakini yale matarajio na namna ambavyo sisi tunajua namna timu ambavyo inavyojengwa ni tofauti na vile ambavyo mwalimu yoyote anaweza akaja akaijenga timu yake ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kwa Mwambusi nafikiri tusimpe sana lawama. Tusimpe lawama kwa sababu moja, nature ya club zetu, nimemsikia mwenzetu Tobi amezungumza vizuri sana. Unajua mwalimu yoyote hata anapokuja katikati mwa msimu, labda mwalimu fulani ameondoka, huwa anakuja na backroom staff yake, kwamba anakuja na wasaidizi wake ambao watashauriana, watajua namna gani ya ku raise performance ya timu, kwa maana ya kuimarisha kiwango cha timu, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja.
Sawa.
Imekuwa kwetu tofauti kwamba inakuwa ni jeshi la mtu mmoja. Sasa unaangalia upana wa kikosi, alafu majukumu ya mwalimu ya kimbinu na kiufundi, bado angalie fitness za wachezaji, bado yeye ahusike na masuala ya physio. Ni ngumu mwalimu wote kuwa na task zote hizo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa mahitaji ya mpira kisasa, lazima hata kama mwalimu anakuja katikati mwa msimu au katika robo ya mwisho ya msimu, lazima aje na watu wa kumsaidia katika kuhakikisha kwamba angalau anafanya yale ambayo anakubaliana na waajiri wake, kuifanya timu ikarudisha shape yake ama ikarudisha uwezo wa kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa kocha anayekuja, nafikiri mchakato unaendelea kwa mujibu wa viongozi wa klabu ya Yanga, lakini swali lako ni zuri sana kwamba aje mwishoni mwa msimu kabisa, manake aje kuanza upya katika namna ambayo ataona ni bora ya Yanga kuelekea msimu unaokuja. Ya Kaseja yoyote ile awe anapiga pass kuelekea kwenye midfield kwa Kenny Ali, au awe anatoa mpira Kwa maana ya fullback iwe kwa Bryson au Israel Mwenda. Angalia fullbacks wa KMC wanavyotoka, wanavyowatafuta midfield wao, wanavyowatafuta pia wakina Hassan Kabunda ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji, wakina Chazi Lamfi ambao wapo katika eneo la ushambuliaji. Kulikuwa kuna coordination kubwa sana, na ndio maana ulikuwa unaweza kuona KMC wanapotoka, unaona kabisa hii ni build up ya kwenda kushambulia, kwa sababu fullbacks wanatimiza majukumu yao wanapokuwa katika flanks, midfielders namna ambavyo wanatoa mipira katika eneo lao la kiungo kwenda wakina Lamfia pamoja kina Hassan Kabunda na Emmanuel Mgevekule ambao walikuwa wanacheza katika maeneo hayo, walikuwa perfect kabisa. Changamoto yao wakifika kwenye box, concentration, composure inakosekana, na mwisho siku ikawa defenders wa Yanga Lamin Shaibu na kina Kibwana nyakati zote zile wakawa wanafanya blocks, wanaosha.
Umalizie.
Edgar, sio kwamba kuna muda timu kama KMC ikicheza na Yanga, Simba, kuna ile picha kichwani kwamba anacheza na Yanga,
ambayo
yani unakuwa na picha kichwani kwamba anacheza, unakuwa na sio kuwa uncomfortable, unakuwa na ile, sijui nitumie neno gani, wa kisaikolojia unakuwa na ile aidha mwemko, unajua kuna ile fikra kwamba nikiwaua hawa hii ni story, unajua eh?
inawasababishia wao kuwa waoga au hapana, hapana, hapana.
No, yani kwamba najaribu kurejea kwenye ulichokisema, sio kwamba okay, ni pamoja ni kwamba ni hali ya mchezo, timu kutokuwa na utulivu mbele sometimes, lakini ndio maana nikakuuliza, sio kwamba unapocheza, okay, tusumie Yanga au nini, sio kwamba timu ya kawaida inapocheza na timu kubwa ambaye anatamkwa kama heavyweight, sio kisaikolojia kidogo kuna ile hali ya kwamba hii ni mechi kubwa kupindukia,
Hiyo ipo, hiyo ipo.
eh? Na inaweza ika take toll kutokana na ikamfanya mchezaji kuna namna ya ukawaida wake ukawa haupo ndani ya mchezo.
Na kama nikirejea kwenye mazungumzo yangu, ndio maana nikaifananisha mechi ya Leeds na Manchester City. Yaani nilikuwa naangalia Leeds anaingia mechi katika mechi ya Man City akiwa kama underdog.
Na leo.
Lakini angalia kwa mchezaji mmoja mmoja, ukiacha mbinu za mwalimu Bielsa pamoja na mambo yake ya kiufundi, lakini ile hamu ya wachezaji kwamba hapana, hili ni eneo la kujiuza, lakini pia tuweke rekodi kwa kuwafunga Man City. The same applies inakwenda pia kwa KMC. Nafikiri kwa wachezaji ilikuwa ni kuingia katika records kwamba wamecheza kwa Mkapa, Yanga akiwa mwenyeji, walikuwa wanastahili matokeo kwa namna walivyocheza leo. Execution yao kwenye final third haikuwa nzuri sana, lakini ulikuwa unaona KMC wanatoka nyuma na mpira, wanapita katika eneo la kiungo, baada hapo wanasogea mpaka katika eneo la hatari ya Yanga, wana dildal kidogo, kuna kudelay, nani afanye nini, nani aingie kwenye boksi, na wakati gani wa kupiga pasi ambazo ni hatari katika eneo la Yanga. Mwisho siku unakuta defenders wa Yanga wakawa tayari wamekwishazoea KMC kwamba wataingia kwenye box, baada hapo sisi tutatengeneza blocks zetu, tutaosha. Kwa hiyo kwa KMC watajilaumu wenyewe.
Mbinu za John Simkoko kwenye mchezo wa leo ndio maana halisi ya kumsoma mpinzani unakwenda kukutana naye.
Nafikiri utulivu katika hasa maeneo kuanzia nyuma kwenda katika midfield niliwasifu sana kwa maana ya KMC na possession, kwamba kuhakikisha kwamba muda wote ili ujilinde na uondokane na changamoto ya kushambuliwa kwa spidi hatari na wachezaji wa Yanga ambao tunawajua Kisinda akiwa katika speed, kwa maana anatafuta lango la timu pinzani, ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana. Kwa nafikiri lengo lao la kwanza ilikuwa kuhakikisha kwamba tuna possess mpira. Yanga utafute mpira, na kweli walifanikiwa. Wanapossess mpira afu baada hapo wanafanya transition ya kwenda kushambulia. Na ndio maana ulikuwa unaweza kaona endapo Yanga wanakwenda kushambulia na KMC wakabahatika kupora mpira, angalia KMC walivyokuwa na composure. Yaani kulikuwa hamna papara kwamba pap pasi ya kwanza ipigwe kwenye midfield, atakutana na Kenny, baada hapo atatan ataipiga kwa Bryson au atapiga kwa Israel Mwenda, baada hapo wanasogea kama timu. Na wanaposogea kama timu, changamoto inakuwa ni ile ile tu kwamba wanasogea mpaka katika maeneo ya hatari, wanashindwa kujua cha kufanya wanapokuwa na mpira katika maeneo ya hatari. Lakini possession jambo la kwanza, utulivu jambo la pili, lakini kingine ilikuwa ni namna ya kusoma saikolojia ya wachezaji wa Yanga kwamba wanacheza na timu ambayo haiko organized, kwa maana ya haina muunganiko.
Sawa.
Wakitoka unaona tu mchezaji mmoja mmoja anakimbia kwenye flanks, kwamba akakimbia Kisinda akapiga cross, Yanga wamekosa. Baada hapo wananyang'anya mpira KMC, wanasogea wao, lakini kwa utulivu.
Huku akiwa na possession ya hali ya juu sana. Nafikiri KMC walikuwa perfect katika maeneo yote.
Sana. Na nina maswali mawili ya mwisho hapo. Juma Kaseja, uwezo wake umeendelea kuwa msaada na sehemu ya mafanikio ya John Simkoko.
Analeta maturity. Amekuwepo kwenye ligi kwa zaidi ya miaka 15, sio? Na neno lake kwa wachezaji wengi, pamoja na kwamba sio kocha, lakini automatically neno lake linakuwa ni sheria ndani ya uwanja. Anakuwa anazungumza kitu ambacho anakifahamu, na unapokuwa na mchezaji aina ya Kaseja, maana yake ni kwamba kuna namna anaweza akakufundisha hata kama ni mshambuliaji. Kuna namna anakupa muono wa kifikra ambao wachezaji wengi wanakuwa hawana. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio silaha yake kubwa ambayo KMC wataendelea kunufaika nayo, kwamba wana kiongozi ndani ya mchezaji ambaye ni mzoefu, amekuwepo kwa muda mrefu, na Kaseja kwa kiuhalisia ana uzoefu wa ligi kuliko hata makocha wengi ambao ni makocha, sio wa timu za ligi kuu. Kwa hiyo na katika picha hiyo ni kwamba unakuwa na mchezaji ambaye kwa namna moja ama nyingine anakuwa ni kama kocha wako msaidizi ndani ya uwanja. So nadhani hiyo ndo advantage kubwa ambayo Kaseja anakuwa analeta kwenye timu ya KMC.